Mimi kwanza niwaombeni radhi kwa sababu kilichotokea sicho ambacho serikali ilichoagiza. Mwananchi yoyote ambaye ana nyaraka ya kusafirisha chakula nje ya nchi anaruhusiwa kusafirisha, isipokuwa serikali ikitoa waraka wa kukataza tena kwamba kuanzia leo kibali hiki kimefutwa. Maana yake vibali hivyo hata kama unacho kinakuwa kimefanya nini? Kime expire. Kwa hiyo ukifika hapa walikuwa na haki ya kukusimamisha usiendelee na shughuli au safari yako. Sasa nyinyi mmenihakikishia kwamba ni wafanyabiashara wa Tanzania, ni wafanyabiashara mnapeleka nafaka zenu Tarime. Kamati ya ulinzi na usalama ya Tarime iko hapa, kanali yuko hapa. Kwa hiyo maelekezo yetu ni kwamba tutawaruhusu kuelekea Tarime, lakini katika masharti kwamba tutawaescort mpaka Tarime. Kila mtu atueleze chakula chake anakipeleka kwenye ghala gani, kwa sababu mwongozo unasema lazima tusajili nini? Maghala. Tunafanya hivi ili kudhibiti utoroshwaji wa chakula chetu nje ya nchi. Sisi tuko mpakani na kuna biashara nyingi ya magendo inafanyika, na serikali tumeamua kudhibiti utoroshwaji wa chakula nje ya nchi. Lakini pia ninawaonya, msije mkafikiri mna ujanja sana kwamba mnaweka chakula kwenye yale maghala halafu usiku mnaotorosha kuelekea mpakani. Mtafilisika na nafaka zenu zitakamatwa. Na utakapokamatwa, maana yake wewe ulikuwa unafanya biashara ya magendo. Sasa msipoteze muda wenu. Serikali iko macho na vipenyo vyote tumeelekeza kwa mkuu wa wilaya wa Rorya, Chikoka yuko hapa na kanali yuko hapa Mtenjele wa Tarime, kuhakikisha wanadhibiti vipenyo vyote. Chakula hakitasafiri kwenda nje ya nchi bila kufuata utaratibu. Gari yuko hapa. Hii gari ina shida gani? Na imepaki hapa muda gani?
Mkuu, transport officer ametoka kidogo.
Sawa, imepaki muda gani hapa? Wewe ni nani?
Mimi ni mkuu wa idara ya utumishi.
Si ndio mkuu wa idara ya utumishi, wewe ndio chief of staff. Kwa hiyo niambie hii gari imepaki hapa muda gani?
Ndio mkuu.
Maana mimi taarifa ninazo.
Ni kweli mkuu.
Imepaki muda gani?
Hii gari hapa mkuu ina zaidi ya mwezi.
Ina zaidi ya mwezi. Changamoto hii gari. Dereva hii gari yuko wapi? Mnafikiri natoka hapa? Sitoki mpaka aje. Kwa mtu ajichelewesha bure tu. Dereva hii gari aje, na kila dereva akae kwenye gari yake. Nafikiri hapa tunaondoka, si hatutoki mpaka nijue.
Ila changamoto iliyofanya ipaki hii gari ni tairi.
Tairi, eh? Tairi.
Tairi ni lipaa.
Si unaona tairi shilingi ngapi?
Tairi moja ni wastani wa 500,000.
Kwa hiyo halmashauri inayokusanya bilioni 4 kwa mwaka inashindwa kununua matairi 4.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeweka utaratibu.
Sasa sikiliza, mimi sitaki utaratibu. Hii gari nairekodi, nakupa wiki 2 itafufuliwa, na gari zote zikifufuka wewe ndio utakayeniletea WhatsApp ya gari hii kwenye WhatsApp yangu kwamba mkuu, dereva huyo hapa na anaendesha gari yake. Tumeelewana bwana? Mimi sitaki maneno mengi. Nimekupa wiki ngapi? Haya, twende gari nyingine. Hii trekta. Haya, njoo njoo trekta hii. Na buibui wamekaa hapa. Haya, trekta hii
Trekta imepaki hapa ina miezi mitatu.
ina miezi 3 imeharibika nini?
Hii trekta ilipata changamoto kidogo kwenye injini.
Kiasi gani kinatakiwa?
Kwa tathmini ambayo ilifanyika ilionekana,
Dereva wa trekta yuko wapi?
Shughuli za taka tuli outsource, kuna mzabuni ndio anafanya shughuli ya
Kwa hiyo mli outsource kwa sababu mmeiua hii gari ili ilale hapa, ili mu outsource ili apewe mtu kazi nyingine. Kwa sababu una outsource kwa sababu gani? Kama trekta ipo, ni gharama nafuu, lakini makusudi mnaua gari ili muweze ku outsource mumpe mtu hiyo kazi. Kwa sababu ndo dhana yake. Sasa hii ina miezi 3, thamani yake shilingi ngapi? Imeharibika shilingi ngapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii
Ngoja, huyu si ndo mkuu wa idara? Ehe.
imevurugika, ina end nani.
Sawa, hand clutch shilingi ngapi?
Clutch sifahamu.
Ufahamu bei yake. Wewe umeambiwa na dereva wako kwamba hand clutch imeharibika. Mwezi wa tatu umekaa. Ninakupa wiki 2, mkuu wa idara, hii gari itoke hapa. Tuendelee. Halafu ole wako mnichezee. Mimi sinajuaga mnayaacha haya ili baadaye mjiuzie milioni 3. Hiyo trekta nayo haitengenezeki.
Hapana, hiyo inatengenezeka na ina thamani yake.
Lakini mnaiacha ife zaidi ili baadaye useme kwamba hii gari imekaa miezi 6, mwaka mzima haitengenezeki, tuuziwe milioni 2. Sasa ile itatoka, ile itatoka. Wiki 2. Hii tutafikiria. Nataka ripoti ya hii gari. Kama inatengenezeka au haitengenezeki. Magari unayo 10. Toka mwaka 2019 liko pale linataka milioni 2. Hivi mwaka wote 2019 ungeweka budget ukafufua moja tu. Mwaka 2020 ukafufua moja tu. Mwaka 21 ungefufua moja tu. Leo tungekuwa tunazungumzia magari yote yako grounded.
Haya magari huwa yako kwenye
Idara ya elimu yenyewe itengeneze hii gari. Na nawapa mwezi mmoja idara ya elimu, na nitawakagua, ninachokisema sisahau. Na nitarudi hapa Serengeti kwa ajili hiyo tu. Idara ya elimu yenyewe, mkuu wa sekondari kasikia, ana miradi mingi, ana pesa za supervision nyingi, badala ya kujilipa posho wakate hilo fungu, watengeneze gari yao ili wakasimamie miradi ya elimu. Haya, sasa tuendelee na ratiba hizi. Nidhamu kwa wale tunaowahudumia ni pamoja na kuwa na kauli laini, kuwa na kauli njema kwa watu wetu. Sasa unasema mbona yeye mwenyewe mteja ni mkorofi? Hata kama mteja ni mkorofi, lakini wewe kwa kuwa ni mtumishi wa umma ni lazima uwe na kauli njema. Tunaofanya kazi ya ualimu, tunaofanya kazi za utendaji wa mitaa na vijiji na kata, tunaofanya kazi hapa makao makuu, wale walioko kwenye hospitali na zahanati zetu, tunatarajia wawe na kauli njema kwa wateja wetu, kwa sababu Watanzania wale ndio ambao wametoa kura zao, wamesimama, na hii inaitwa social contract theory, kwamba sisi tumesubmit, tumesurrender powers zetu wananchi kwa rais wetu, tumecast, tunategemea mambo mawili. Jambo la kwanza, tumewekeza imani yetu na powers zetu tumesurrender kwa rais wetu kupitia uchaguzi. In return tunategemea ulinzi, usalama na maendeleo. Ndiyo maana ya social contract theory. Sasa wale wananchi wanaotegemea ulinzi wetu ndio tunaowaibia viwanja vyao, nyie watu wa ardhi, hiyo haiwezi kuwa sawa sawa. Wale wananchi ambao wamesarenda ile haki yao na powers yao ndio ambao wanapokwenda kwenye vituo vya afya tunawatolea lugha mbaya. Hiyo haiwezi kuwa sawa sawa. Nidhamu. Wajali wao na Mola mara nyingi husifu akili zao. Yaani Mungu akikujalia umekuwa we leo mkuu wa idara, wewe unaona digrii yako ndio imekufikisha hapo. Si kweli. Ni Mungu kaamua uwe hapo. Maana wenye digrii wako wengi huko mtaani. Leo tukiweka tangazo hapa, wenye digrii waje, kuna nafasi ndogo tu ya mtendaji wa kijiji hapa halmashauri, tutawapata tuwapati. Kwa hiyo wajali wao na Mola mara nyingi husifu akili zao. Yaani wao wanaamini na akili sana. Ndio maana nimekuwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Ni kujidanganya. Kwani nyewe kilichowatoa mlikotoka kuja hapa Butiama, mmekuja kutafuta nini? Na waulizeni kwa uwazi na ukweli, mmekuja kutafuta nini? Sasa pesa unaipenda wewe tu, lakini msaidizi wako hana haki ya kuaccess, sio? Lakini wewe mkuu wa idara unafanya kazi zako hadi saa 8 usiku. Unasema kesho mkuu wa mkoa anakuja, kuna taarifa ya kazi, lakini sekretari wako hajala toka asubuhi hadi jioni. Wewe unakuwa kiongozi gani? Halafu unamwambia tuonane kesho, yeye ndo akodi bodaboda kwa kazi ambazo wewe umemweka mpaka saa 8. Lakini wakati mwingine anakupokelea posho. Anasema mkuu, bahasha yako.
Na wanasema asante sana, asante sana. Imetoka wapi? TARURA, asante sana. Wewe unafikiri hajui kwamba kuna pesa mle? Na yeye hakwenda kikao cha TARURA, wewe ndio uliokwenda. Toa 20,000 mwambie na wewe utapata chochote na kutakia kila laheri. Kuna ubaya gani? Umoja ni nguvu. Hatuwezi kuwa wamoja kama ni wamoja tu kwenye kuchapa kazi, lakini kwenye kupata riziki sisi sio wamoja. Haiwezekani. Tuwajali wale walio chini yetu, wao ni watu kama sisi. Tukiwatendea wema na Mungu atakulipa wewe kwa wema wako. Tusiwanyanyase kwa sababu tu hawajapata vyeo vikubwa. Mwenyezi Mungu humpa mtakaye kwa wakati autakao. Kakupa wewe nafuu ya kuwa na cheo, lakini si kwamba unastahili sana.